Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. CARRYMASTORY ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na huyu mdada ambaye anatumia jina la She is Crying Baby kwenye mitandao ya kijamii au Haveland ndo jina lake. Ameweza bwana kudai kwamba alikisiwa na Diamond Platnumz kwenye party ya Jux, kitu ambacho watu wengi wamekuja hapa na kuanza kumshambulia kwamba yani mtu amekukisi tu unaanza kuja kutangaza kwenye mitandao ya kijamii, vipi kama akikujigijigi? Sasa CARRYMASTORY bwana hapa amekuja na kusema huyu naye kisi tu mpaka anatangaza hivi, angelinaniliu. Anasema je, ila Mzanzibari mungemwacha jamani, atulie na penzi lake, au ni mzee. Ila siku mambo yamebadilika, wanaume ndo walikuwa wanapiga stori za hivi, sasa hivi eti ni wadada. So CARRYMASTORY bwana anasema siku hizi vitu vimebadilika sana. Zamani wanaume ndo walikuwa wanapiga stori za hivyo, lakini siku hizi ni wadada ndo wanazungumza hayo tena hadharani kabisa, bila kuogopa kitu ambacho ni cha kushangaza sana. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake kuhusiana na hii story ya huyu binti. Huyu anasema kwamba wanawake lini tutapata akili timamu? Huyu anasema alichukua simu ili usirekodi matukio, wewe hukujua wewe ukujua wewe ukajua inapendwa. Huyu anasema kwamba una kitu utafika mbali, kunywa juisi, umesoma Cuba. Huyu anasema kwamba huyu si ndo anagombania bwana kule mjini TikTok. Huyu anasema ndio, na alisema yeye hadangi na sio Mswahili. Huyu anasema kwamba du, alafu eti nao anajaibisha, kumbe ndivyo alivyo. Kwa sababu kwamba wapi kamtaja Diamond au mimi ndo sijasikia vizuri. Huyu anasema anza part 1 na part 1 nimesikiliza, sijasikia alivyomtaja Diamond. Akasema kwamba part 1 sikiliza vizuri, mwenzie alisema Mondi mpaka akachanganyikiwa. Kwamba watu watakuwa wamesikia hajamute. Huyu anasema kwamba ukute hata Simba hakumbuki hii ilikuwa ni momenti gani. Huyu anasema kwamba ukute kuna mshikaji alilipa gharama zote huyu demu kufika kwenye hiyo party. Huyu anasema si ndio ipo hivyo. Kuna majinga yanawaweka hawa watu kipaumbele. Huyu anasema mimi ndo huyo shogake hapo pembeni. Huyu anasema kuna wadada wajinga sana isee. Kwa sababu kwamba pole sana TAL. Anasema pia pumzika kwa amani Nyerere. Lakini hapa TAL manake ndo Tundu Antipas Lissu.
Wenyewe wamesimama hapa, sisi tukasimama.
Huyu anasema kwamba ukute naye ana boyfriend wake huyu dada.
Ndio hivyo. Akatuuliza like mnakunywa nini? Nikamwambia champagne. Champagne gani? Tukaagiza Moet.
Huyu anasema kwamba wadada siku hizi ni mtihani sana jamani.
Alafu unajua Moet yetu walikunywa hadi wale wadada wale wa kule pembeni.
Yaani sisi tumemwaga kiglasi kimoja.
Sisi tumekunywa glasi moja moja, zimenywewa na watu wengine.
Yaani moja ilivyoisha ndo basi. Mimi kwangu limwagika ni ndo basi. Ila ile mkaka alikuwa anagawa kwa wale wadada wengine yani
Na ndio maana akawa anataka kufanyaje kutumiminia, kwa sababu wale kule si wasingeongezewa vinywaji, kwa akawa ana depend sisi vinywaji vyetu vikiisha tukitaka vingine ndo wanywe na wale kule.
Zilikuja mbili lakini tuliambulia glasi moja moja.
Glasi moja moja, imagine. Basi nakwambia the guy alinikosha pale alivyonipa ile cup nimshikia. I was like, huh.
The deep.
Yeah. Alikuwa amekaa pale juu na wenzio wanacheza, wanakunywa, wanapiga picha. Akaniambia shika this cup, nikawa nimemshikia. Akaniambia nipe.
Iko very romantic yule mkaka.
Umeona sidanganyi?
Iko very romantic. Yaani nimeona jana. Hata hivyo mwambie mkaka tuondokeni. Yule mkaka akatutanguliza kwanza sisi, akapata yeye.
Tumetanguliza tukabebwa mkono kwanza, tukashikwa mkono, twendeni.
Akapata yeye. Wadada wote aliwaacha pale.
Wadada wote wakabaki kule nyuma.
Wanashangaa.
Ndio anakuja kuambia haya tajiri anaondoka na nyie ndio I mean twendeni. Tukabadilisha location huko sasa ndo mambo tele tele. Alikuwa hataki nikae, nataka tuchezage. Nikamwambia sasa mimi sijazoea kucheza mdundiko. Hey, we kissed in front of people. Afu unajua a lot of girls pale walikuwa wanamtaka.
Alikuwa anaangalia kwanza, yani huyu mmoja
Especially hey, anachoma betri. Sijamute.
hujamute?
Hawajasikia lakini. Hawajasikia.
Alikuwa yani kama Dada anamtaka pale. Mbona huyu
Lazima.
Wakawa wanaangalia like no,
mkaka anacheza na huyu mdada alafu yaani muda wote yuko na Abland. Kwa hiyo unajua yule dada huyu.
hata nikimwambia una
Kuna yule mdada alikuwa amevaa chuchu.
Kwa hiyo ulikuwa umebaki peke yako. Isolated. Maskini.
alikuwa anashuhudia penzi la Bwana.
Kuna mdada alikuwa amevaa chuchu yuko anamtaka yule mkaka. Mdada anataka huyu. Yaani anataka kuweka amekaa pembeni mtu
Yani tafikia mwili wake ana shape yule I mean tafikia amefanya surgery.
yule anavaa gauni jekundu kafanya surgery.
Eh. Ah,
Kafanya surgery. Yaani hapa hana kiuno kabisa.
hamjasikia, mmemsikia nani? Nani?
Hana kiuno, hana tumbo. Alafu anataka. Hey.
Kama malaika.
Lakini the guy kaniambia mama amka amka amka. Nikamwambiaje, cheza kidogo mwenyewe, take your time like explore, eh? Chukua hata demu hapo cheza naye. Akaniambia sitaki. Simama hapo cheza. Hmm. Anakuja aishike hivi shingoni kiss. Oh my God. Ha? Sio crush wako.
Jana hapa alikuwa hana simu.
The D, eh.
Eh, hey, the D.
Alikuwa na simu.
Kwa hiyo ushiki simu.
Nilikuwa sishiki simu, anachukua simu, anaishika hivyo. Nikitaka maybe kuitumia kidogo ndo anasema do you need your phone? Naambia ndio, anasema anachukua. Hapo akini bwana hata alikuwa anipi simu nikwambie, yani alikuwa anatembea na hivi at least tunatoroka.
Je, mimi labda utaibiwa simu.
Guy na kublock. Utaenda kuongea huko na kublock. Shauri zako. But we kissed in front of people. Alafu unajua kuna ile hali, unajua mtu mwingine hawezi kufanya hicho kitu public eh?
Hivi yule mkaka yule shoga alikuwa anamwambia nini pale?
Yupi?
Yule mkaka shoga.
Ah, aha, alikuwa anamwambiaje? Mimi I don't know, mimi I've been with a lot of girls but huyu dem nimemuelewa kishenzi, sijui kwa nini. Then akaniambia, hey babe, I'm a diva. Okay? My boss anakupenda. I was like, I don't know if you unasema ukweli but
Amechanganyikiwa.
ndio hivyo tu akawa ananipampu pampu pale kwamba anapendwa mtoto wa watu. Kumbe hawezi mtu.
Haijalishi.
Nimesema endeleeni na wabloku. Husna.
Hichi umekinunua lini?
Keneni babe. Hiki.
Kistani.
Nimetoka nacho toka China. Ila trust me, yesterday sikuenjoy.
He?
Ile day before ndo it was hot. Jana hata walikuwa hawaimbi.
Ila day before si amkukisi.
Eh? Tulikiss wewe in front of people. Hey, he doesn't care, nikwambie hajali. Hajali. Eh. Akitunzwa hela napewa mimi dada. Nikimrudishia anasema za kwako hizo. Ah, like why unaipa benki hela? Why unaipa benki hela? Ah. Moli huko nyie ndo mnakoongea, niwaambieni. Nia yenu tu hapa ni